Lakini kipekee sasa kama Baraza la Sanaa la Taifa, kazi yetu kubwa ni kukuza maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Na Baraza la Sanaa la Taifa linafanya kazi na wadau mbalimbali kwa sababu katika awamu yetu ya sita chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yetu kama serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ili wadau wa sanaa na wasanii wafanye kazi kwa uhuru, wafanye kazi vizuri, maana sanaa sasa hivi ndio inayoongoza katika kuwapatia vijana ajira. Kwa hiyo katika kufanya kazi na wadau, tukio hili la Tukutane Dar tumefanya pamoja na wenzetu wa Nafasi Art Space. Ni tukio lao kubwa kama Nafasi Art Space, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekuja kuungana nao tuone tuuhabarishe umma. Na mambo machache tu kuhusu Nafasi Art Space, sio tu Tukutane Dar, lakini kwa miaka 10 iliyopita kituo hiki cha Nafasi Art Space, unajua kwamba ni kituo, ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa likijikita pia katika swala zima la kuendeleza, kukuza, kuibua sanaa nchini Tanzania. Kwa miaka 10 iliyopita Nafasi Art Space wamefanya mambo makubwa. Hapa ninaelezwa kabisa kwamba ni zaidi ya matukio 40 ya maonesho ya sanaa za ufundi Nafasi Art Space wameweza kuyafanya kwa miaka 10 iliyopita. Lakini hawajaishia hapa tu, ni zaidi ya matukio ya matamasha ya muziki zaidi ya 70 Nafasi Art Space wameyaratibu kupitia pale kwenye kituo chao. Lakini hawajaishia hapo tu, kuna washa mbalimbali nyingi za kuwajengea uwezo wasanii wetu wa nchini Tanzania na wasanii wengine kutoka nje ya nchi.
Nafasi Art Space ni kituo, ni taasisi ya sanaa wa Tanzania. So muda wangu imeisha na tunaanza muda mpya ya Nafasi. Tunaomba kuendelea taasisi yetu, sio kufanya ya hapa Dar es Salaam tu, lakini kujenga mazingira na ya sanaa na sekta ya sanaa nchini yote. So naomba kusema kitu kimoja tu, like, ni kwamba tunafurahi sana kukaribisha delegates kutoka nchi mbalimbali ya Afrika Mashariki na Afrika Kusini, both representing wanakilisha taasisi ya sanaa kama tamasha la nchi ya Afrika Kusini. So the director of the National Arts Festival of South Africa atakuwepo. Director, mkurugenzi wa taasisi kubwa kwenye Zambia atakuwepo. Na pia tumekaribisha watu kutoka nchi mpya kufanya ushirikiano na sisi.
La pili la wiki ya sanaa ya Tukutane Dar inayotarajiwa kufanyika tarehe 1 hadi tarehe 5 Februari mwaka 2023. Lengo la Tukutane Dar ni kujenga ushirikiano kwa wataalamu na wadau wa sanaa ndani na nje ya Tanzania, kuwaleta watu pamoja, kujenga mifumo mahiri na mtandao wa sanaa na utamaduni. Kwa kuzingatia mafanikio ya toleo la kwanza la mwaka 2020, Tukutane Dar kwa mwaka 2023 itafanyika katika maeneo 7 ya sanaa na kiutamaduni kote jijini Dar es Salaam, ikijumlisha Nafasi Art Space, Rangi Gallery, Sidea, Ajabu Ajabu, Asedeva, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Muda Kona. Sehemu hizi zitaandaa majadiliano na paneli asubuhi na warsha na maonyesho ya wasanii jioni. Baadhi ya shughuli tu chache zitakazofanyika ni pamoja na warsha na mijadala ya hadhara. Warsha hizo zitajumuisha darasa la utunzaji kazi za sanaa litakaloendeshwa na watunzaji wa sanaa wa kimataifa. Pia kutakuwepo na warsha ya uandishi na uandikaji wa filamu, rather warsha ya theater kwa maendeleo ya jamii, na warsha ya kuchora ramani za maeneo ya ubunifu kote Tanzania.